Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul.
Nyota ya mapacha. Kutoa sababu inayofanya usipende kitu. Kutoa ruhusa kwa mtu aweze kufanya jambo. Kuongeza umakini kwenye kazi zako. Utakula chakula chenye chumvi nyingi sana. Itakujulisha kuna maradhi yanayokunyemelea. Kuona kipindi hiki kimekuwa kigumu sana kwenye maisha yako. Kujifunza kukaa mbali na watu wenye sumu mbaya kwako. Kutaka kumiliki nyumba kubwa ya kifamilia. Mawazo yako kufanana na mtu. Utalijua hilo baada ya mtu huyo kukuambia kitu. Kuikumbuka pesa nyingi uliowahi kuipata. Kutamani kipindi fulani kijirudie maishani mwako. Kukaa na mtu ambaye ataongea maneno mengi atakayokukera. Kubadilisha namba au akaunti yako. Nyota ya ndoo. Kuachana na mtu king'ang'anizi. Kujijua kuwa hupendi dharau. Hivyo utaacha kabisa mazoea na mtu wa namna hiyo ya dharau. Kutamani kufanya kitu kwa wakati, ila utakosa muda kabisa kutokana na mambo kuwa mengi. Kumfikiria mtu ambaye anakuwazia pia. Kuonesha hazina ulioihifadhi sehemu. Kutamani ujijue kiasili kutokana na hali uliyokuwa nayo si ya kawaida kwa wengine kuwa nayo. Kuyaota sana maji ni taarifa ya kutatua mambo yako na kupatikana kwa usawa na kuwa huru. Nyota ya mizani. Kutamani kumshtaki mtu sehemu. Kushauriwa kufanya jambo na utalitenda kwa haraka. Moyo kusita sana kuwa pamoja na mtu. Utajaribu mbinu nyingi zitakazoshindikana. Kuaminishwa kitu cha ulongo. Kupona majeraha uliyokuwa nayo. Kutuma jumbe nyingi za kulalamika. Hali unayojisikia mtu ataijua kutokana na vitu au vitendo unavyovionyesha. Kujihisi ni mjamzito ikiwa ni mwanamke. Hali hiyo ni kutokana na mabadiliko yaliyokuwepo. Kutamani ndoto yako ingekuwa kweli. Utafuatilia kitu mpaka mwisho wake. Nyota ya kaa. Kugharamikia matibabu ya mtu. Kuusoma ujumbe wa mtu bila kuujibu. Kumkomesha mtu kwa matendo yake mabaya. Chaji ya simu yako kuharibika. Kuchelewa sehemu kutokana na mkusanyiko wa watu wengi. Kuujua ukweli uliojificha. Kufanyiwa wema na mtu kama malipo. Nyota ya nge. Kuvunja au kuharibu kitu. Utaahidi kubadilika. Mradi wako kukubalika na wengi. Kutoyazingatia sana matendo ya mtu. Kununua simu nyingine. Kutumia pesa kiuangalifu baada ya kupoteza pesa nyingi kwa wakati mdogo ambapo mambo yalikuwa ni mengi sana. Kumuona kichaa sehemu itakujulisha kupata mwelekeo mpya au jambo jipya lenye matokeo mazuri, ikiwa atakuwa mwenye hali ya utulivu. Na kama atakuwa si mwenye utulivu, tambua kuna tatizo mbele yako au mambo yako kuharibika. Nyota ya samaki. Mtu atauona umuhimu wako baada ya kukosa alichokitegemea. Utachukizwa na kelele za watu. Kupatiwa lawama ya ugombanishi. Kufika sehemu utakayofurahishwa nayo. Kutotaka kumwazia mtu sana. Utauruhusu moyo wako kuwa na amani, japokuwa ni ngumu. Kuugulia maumivu ya sehemu. Baadhi yenu kuyafurahia maisha ya uhuru. Kukiona kitu kitakachofanya ukumbuke tukio fulani. Mzazi wako atakuhamasisha kufanya jambo. Hautohitaji kumkwaza mtu. Kuishi na watu kwa amani. Nyota ya mashuke. Kuondosha kero zilizokuwepo sehemu. Kuona mtu hana uchangamfu kama ulivyomzoea. Mashuke, ugumu ulioupitia si sawa na sasa, kwani kuna unafuu kuwepo. Msimu huu ndio wako wa kupokea. Bahati zinakuja kwako kwa haraka. Kupendwa sana na mtu. Kutetewa kwenye jambo. Utamtoa mtu wasiwasi na kumwambia kuwa upo upande wake. Utamwamrisha mtu kufanya kitu. Kupenda sana kuifuatilia afya yako kimatibabu. Kuondokewa na mtu muhimu maishani mwako. Kuna huzuni inaweza kuwafikia kwa baadhi yenu. Nyota ya mbuzi.
Kupotea njia sehemu uendako. Kuhisi mtu amebadilika na kuwa mwema au mwenye maadili mazuri. Utatoa nafasi ya upendeleo kwa mtu unayempenda. Utamshangaza mtu kwa kumnunulia au kumpatia kitu atakachofurahishwa nacho. Kwa baadhi yenu mtakuwa wenye kujihisi njaa mara kwa mara. Hiyo ni hali ya kuimarika kiafya. Kuupenda ushauri wa mtu kwa kuwa ni wenye faida. Kuhisi kuonewa kwa jambo. Kuitatua changamoto ngumu. Kutoonyesha unyonge kwa watu wenye hila. Mbuzi, kuna pesa itakufikia. Uliloliona limesahaulika litatendeka sasa. Nyota ya ng'ombe. Kuwa na matumaini ya kuendelea kukamilisha kitu. Utaonesha hali ya ukimya kwa mtu. Kuhisi unachunguzwa. Utaitunza siri ya mtu. Utatoa ushahidi utakaomweka mtu huru. Kwa baadhi yenu kukabiliwa na kesi. Fanyeni maombi, zidisheni imani, utetezi utakuwa upande wenu. Utafahamiana na mtu ambaye hukuwahi kumtarajia. Kuacha kitu cha mtu chenye masimango. Utakuwa mkali wa maneno na kuonesha kuwa huogopi litakalotokea. Kumridhisha mtu kwa sifa na utendaji wako wa kazi. Utapata majibu mazuri kwenye maombi fulani. Nyota ya punda. Kujibu kitu tofauti na ulichoambiwa au kuulizwa. Kutamani kusikuche kwa haraka ili upate muda kupumzika zaidi. Kuhisi hali ya wasiwasi baada ya jambo kutokea. Utamsaidia mtu mzigo au kitu alichokibeba. Utajiweka mbali na mtu mfitinishaji. Utahusiwa jambo na mtu kikongwe au aliyekuzidi umri mkubwa sana. Kuipambania hatima yako. Kuweka sawa mipango yako iliyovurugika. Utafanikiwa kutimiza mpango wako uliokusudia. Nyota ya Simba. Mtu kukusababishia hasara. Utahangaikia kulipa deni kubwa alilosababisha mtu. Kuficha uoga wako kwa mtu na kujivisha ujasiri. Kutambua ulimkosea mtu kwa majibu au maneno yako uliyomwambia. Kupitia hali ya msongamano wa mawazo. Kufikiria kufanya kitu kwa lengo la kumsubirisha mtu. Kuingiwa na kitu jichoni. Nyota ya mshale. Kuzubaa kwa mawazo. Mtu kuhitaji ukaribu sana na wewe. Kujihisi huzuni ila utapata furaha baada ya kuwasiliana na mtu. Kuhitimisha jambo ulilokuwa ukilihangaikia kwa muda mrefu. Utafuatilia taarifa za mkopo. Utahitaji kujiridhisha kwa jambo ili ufanye maamuzi. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.